Mawaziri, wabunge wenzangu, wakuu wa vyombo vya usalama Tanzania, nimefurahi leo mko hapa. Kwa kweli tuanze kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kututembelea Ruangwa. Ruangwa oye! Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi sana kwa maamuzi yako ya kututembelea. Tunatambua ulikuja hapa kwa mara ya mwisho mwaka 2015, lakini leo kwa mapenzi yako uko wilayani Ruangwa. Ruangwa oye! Dr. Magufuli oye! Sisi pamoja na makaribisho haya mazuri, kwa kweli tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu aliyekuwezesha kufika hapa, kwa sababu tunajua umetoka kwenye ziara ndefu ya mikoa mitano na huu sasa ni mkoa wa sita, na sisi tunafarijika kuwa na wewe leo. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kwa niaba yangu mimi na mwenzangu Mama Majaliwa na familia yangu, lakini na wanaruangwa wote kukushukuru wewe sana sana kwa kitendo chako, kwa mapenzi yako na wanaruangwa, kuamua kuniteua mie kuwa msaidizi wako kwenye serikali yako. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mimi ni kijana wa kawaida miongoni mwa wanaruangwa. Wanaruangwa wanajua kutukoposhele kushututuli. Tumetoka kwenye familia ya kawaida kijijini. Mheshimiwa Rais, umetenda jambo kubwa sana kwa familia yangu, lakini kwa wanaruangwa wote. Heshima uliotupa, nataka nikuhakikishie mimi na wanaruangwa hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa kutokuangusha, binafsi nikuahidi nitajitahidi kufanya kazi kadiri ya uwezo wangu, na wakati wote namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kutekeleza malengo uliyoyaweka ili taifa hili liweze kwenda mbele. Mheshimiwa Rais, una malengo mazuri sana kwa Watanzania wanyonge na maskini, wanaruangwa wakiwemo, lakini pia una nia njema kwa Watanzania wote kuwaletea maendeleo na mambo mengi umeyafanya. Kwa jukumu langu kama ambavyo naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili malengo uliyojiwekea yaweze kufika. Lakini natambua pia Chama cha Mapinduzi kilichokupa jukumu, ambacho kumeipa jukumu serikali hii, kinatamani ahadi zetu zote zikamilishwe. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nirudie tena, tutaendelea kutekeleza wajibu wetu, na kwa kweli wanaruangwa wanaendelea pia kukupa ushirikiano wa hali ya juu kabisa. Mheshimiwa Rais, wanaruangwa hawa wako hapa wanajua hili ninalolisema kwamba wako pamoja na wewe, wako pamoja na serikali yetu. Wanaruangwa hawatakuangusha Mheshimiwa Rais. Ruangwa oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Wakati wote Mheshimiwa Rais, tunakuombea sana uweze kuwa na afya njema, uweze kuwa mtulivu katika shughuli zako, ili hatua hizi za maendeleo tunazoziona ziweze kufikiwa. Mheshimiwa Rais, niendelee pia kwa niaba ya wanaruangwa kukupongeza sana kwa namna ambavyo umeanza na unavyoendelea sasa. Una miaka 4, umefanya mambo makubwa kwa Watanzania. Tumeona maendeleo makubwa Tanzania, tumeona mabadiliko makubwa kwa Tanzania, na tu si Watanzania pekee wanaona haya, hata mataifa ya nje tumeshuhudia huko nje. Wakati wote Dr. John Pombe Magufuli amekuwa ni mfano wa kuigwa na wengine wanatekeleza yale wanayofanya. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa uwezo wa kupanga mambo mengi ambayo yanaendelea kufanyika. Mheshimiwa Rais, hapa kwetu Ruangwa na sisi wana Ruangwa, sio siri, Ruangwa ya mwaka 2015 sio Ruangwa ya leo.
Ruangwa umetufanyia mambo makubwa sana Mheshimiwa Rais, katika historia ambayo hatujawahi kuifikia. Umetuletea fedha shilingi bilioni 21, shilingi bilioni 27 ziko pale halmashauri zikitekeleza malengo mbalimbali kwenye miradi yetu. Lakini pia umetuongezea shilingi bilioni 28 kwa ajili ya kutuwekea umeme kwenye vijiji vyetu vyote wilaya ya Ruangwa. Wana Ruangwa, tunafanya nini kwa Dr. John Pombe Magufuli? Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Wakati wote tutaendelea kuukumbuka kwa sababu tunaanza kuona mabadiliko makubwa tulionayo. Leo umefungua barabara ya kilomita 5 ambayo inatoka hapa Ruangwa inaelekea Nanganga, lakini imeishia Kitandi. Mheshimiwa Rais, huko kwingine kunakobaki huko hawa wananchi wanasubiri, lakini mimi najua wajibu wangu nishautimiza. Najua nilikuletea mezani kwako kwamba wana Ruangwa wakati wote nikienda wakiwa Ruangwa wanaomba sana barabara kwenda Nanganga ili nayo imaliziwe iweze kuwekwa lami. Uliniambia subiri tukamilishe kazi. Leo umefika baba. Haya, wanalindira ngayoyo. Ruangwa oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Aseme asiseme? Iluluyo, iluluyo. Mheshimiwa Rais, unayo mapenzi ya dhati kabisa. Mbali ya barabara hiyo inayofika Kitandi ya kilomita 5, umetuongezea fedha za kuweka lami mjini umbali wa kilomita 7.5. Tunakushukuru sana. Leo mitaani kwetu huku tumeanza kuona lami na zagaa. Hongera sana baba. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, bado barabara hiyo ya kilomita 5 umeiboresha zaidi, ukatuletea milioni 500 tuweke taa kutoka Kitandi mpaka hapa Ruangwa. Mheshimiwa Rais, taa tumeziona na sasa wana Ruangwa wanafanya mazoezi usiku kutoka hapa kwenda Kitandi. Ruangwa oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, mbali ya kutupa kilomita 7 hizi pointi 5 za hapa ndani, umetuletea tena milioni 650 kwa ajili ya kuweka lami, taa tena za barabarani kwenye barabara hizi hapa kote huku. Baada ya muda mfupi, Mheshimiwa Rais, barabara zote zitakuwa na taa hizi. Ruangwa oye! Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, sisi kwa kweli hatuna cha kulipa, bado umeendelea kutupenda. Leo hii hospitali ya wilaya inajengwa. Ulisema unataka kuona wana Ruangwa wanapata huduma za afya. Umetuletea bilioni 1 na milioni 500 kujenga hospitali, hospitali inajengwa. Ukatuletea bilioni 1 milioni 300 tujenge vituo, vituo vitatu vinajengwa. Mheshimiwa Rais, wana Ruangwa wanakushukuru sana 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 sana. Mheshimiwa Rais, kwenye afya umetujengea duka la dawa hapa, lakini unatuletea fedha za dawa hapa Ruangwa. Kwa fedha unayotupatia hapa, hatutarajii kuwa na shida ya dawa wilaya ya Ruangwa. Tuanzie zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa fedha zote hizi. Mheshimiwa Rais, umeendelea kutupa fedha. Umetuletea bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa VETA. Ujenzi umeshaanza kusafisha eneo na ujenzi unaendelea. Haya yote ni mapenzi yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa kweli wana Ruangwa wanakushukuru sana kwa kutujengea VETA. Vijana wetu ufundi watasoma hapa hapa, ajira za vijana wa Ruangwa zitapatikana kutoka VETA. Jamani, tufanye nini katika hili? Mheshimiwa Dkt. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, mbali ya haya, wananchi wanafurahia pia fedha zinazoletwa kwa ajili ya kuboresha vyumba vya madarasa, mabweni, lakini pia vyoo na kuhakikisha kwamba shule zetu za sekondari zinapata ubora zaidi. Fedha ambayo umetuletea, tumejenga sekondari tatu: Matambarale, Chibula Na kule Lucheregwa shule zinaendelea. Tukishamaliza hiyo, kata zote zitakuwa na sekondari za kusoma watoto wetu wa Ruangwa. Elimu oye! Dr. John Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, Waziri wa Maji ametoka hapa, Profesa Mbarawa, na mimi kwa kweli naungana naye. Maji Ruangwa yapo, hayatoshi, lakini jitihada za serikali zinaonekana. Mradi mkubwa unaotekelezwa sasa ambao umefikia 85% wa Kitandi, ambao juzi umewekewa jiwe la msingi na Mwenge, maji yote yatakuja hapa mjini. Kwa hiyo mji wetu hautakuwa na shida ya maji. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna miradi mikubwa mikubwa mingi ikiwemo na mji wa Nangumbu ulikopita, wamepata mradi mkubwa kabisa, na tuna miji kama 7 imepata mradi mkubwa kabisa wa maji. Lakini Mheshimiwa Rais, kila kijiji kwenye vijiji 90 vina kisima kimoja kimoja. Tunajua maji hayo hayatoshi, lakini angalau wananchi wanajua kwamba mahali pa kupata maji hayo machache ni pale. Jitihada zote hizi Mheshimiwa Rais ni zako, na mimi kwa niaba yao naendelea kukushukuru sana. Dr. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwenye kilimo leo umetuwekea jiwe la msingi kwenye ghala kubwa sana linalojengwa, ghala lenye viwango liko hapa Ruangwa. Vyama vya ushirika Ruangwa vilikuwa vinapata shida kusafirisha mazao kutoka Mandawa na Mbilanje na Mgurugai kupeleka Nachingwea. Sasa hakuna safari hizo, kila kitu kitaishia hapa Ruangwa. Ruangwa oye! Umetupa bilioni 6 kuhakikisha kwamba tunajenga maghala, na ghala la kwanza linakwisha mwishoni mwa mwezi huu. Korosho za msimu huu haziendi tena huko, ziko zinaenda zinabaki Ruangwa mjini. Ruangwa oye! Mheshimiwa Rais, kwenye umeme kama nilivyosema, sirudii tena kwa sababu vijiji vyote vinapata umeme. Ulituletea bilioni 28 kwa ajili ya kuweka umeme. Barabara nimeeleza, barabara vijijini na maeneo yote nimeeleza. Yote haya ni kukuunga mkono, lakini pia tuendelee kusema sisi tunakutambua, tunathamini, tunaheshimu mchango wako, na sasa tunaendelea kuimarisha huduma za wananchi. Tunayo bahati wilaya hii kuwa na madini, tunayo dhahabu kwenye machimbo ya Namungo, lakini pia tuna madini aina kinywe tunaita graphite iliyosambaa sana ndani ya wilaya ya Ruangwa, na tuna akiba huku ardhini ya tani milioni 151 ya kinywe ambayo makampuni 5 yamejitokeza kutaka kuwekeza. Makampuni haya wako kwenye taratibu za mwisho ili uwekezaji uanze. Wilaya hii tukishapata madini yale yakianza kuchimbwa itapaa kama ndege Dreamliner ambayo Mheshimiwa Rais umenunua. Ruangwa oye! Ruangwa oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, mimi nitaka ni kushukuru. Tunayo mambo mengi wana Ruangwa ya kukushukuru Mheshimiwa Rais. Umefanya kazi kubwa Ruangwa ambayo kwa kweli wana Ruangwa hawa wanashuhudia. Hata wanaokuja Ruangwa leo wanaona mabadiliko na namna ambavyo inakwenda. Wananchi hawa nao wametuunga mkono kwenye jitihada za maendeleo. Jumla ya fedha ambayo katika kipindi cha miaka 4 ambazo wananchi hawa kwa nguvu zao, kwa michango yao, kwa kodi zao kwenda halmashauri, jumla ya bilioni 1 na milioni 200 wamechangia maendeleo ya kujenga shule mbalimbali. Na mfano tu hapa Ruangwa mjini tumejenga sekondari moja kubwa kabisa inaitwa Kassim Majaliwa. Ni mikono ya wananchi hawa na michango yao. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Wamejenga shule ya msingi Lugalo, iko pale leo itaanza kazi muda mfupi ujao, mwezi wa kwanza mwakani inaanza darasa la kwanza. Wamejenga wananchi kwa nguvu zao. Lakini pia wamejenga mabweni shule ya sekondari ya Ruangwa, na leo Ruangwa sekondari ni kidato cha 5 na cha 6. Ruangwa oye! Hizo zote ni jitihada zao. Kwa kweli, kwa haya Ambayo nimeyatamka, najua ni machache, lakini wana Ruangwa wanajua tunayo mambo mengi. Turudie tena kukushukuru sana Mheshimiwa Rais, na leo hii kwa kweli hatuna la kufanya, hatuna neno zuri litakalokidhi haja ya kukushukuru, lakini nataka uamini Mheshimiwa Rais, wana Ruangwa hawa pamoja na mimi mkinikiwa mwana Ruangwa, tunakushukuru sana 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 sana. Mona mwana alipinga guta mwentame mumpembelesheye. Ninachowaambia wananchi ni kwamba unapoona mtoto anaanza kulia, bembeleza. Jamani, Mheshimiwa Rais amekuja hapa, tumpigie makofi. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda tulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, lakini wananchi hawa wote wamesafiri leo umbali mrefu kuja kukusikiliza.